Habari
Safi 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 safi.
ndugu, kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina anaitwa Amri Brighton Andrea Mahinda.
Wewe ni nani katika kwaya hii?
Kwenye kwaya hii hapa mimi ni mwenyekiti wa kwaya.
Vipi, unajisikiaje siku ya leo kwenye mkutano huu?
Kwenye mkutano wa leo najisikia kuwa na furaha na amani tele ndani yake. Yaani mambo yako bam bam.
Lakini ninaona kuna kwaya nyingi sana, huwa kuna mashindano au la?
Kwaya nyingi zipo na kwenye watu wengi huwa mashindano huwa hayakosi. Kwaya yanakuwepo kwa ajili ya kumsifu Mungu.
Kwa hiyo unaamini kwamba kwaya yako inaweza kuwa ya ngapi?
Na imani kwa yangu inashika nafasi ya kwanza. Wao watulie, mambo watayaona iko vizuri.
Kwani zipo kwaya ngapi?
Hapa zipo kwaya karibia kama 20.
Okay. Umesema kwamba wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mwenyeji wa Makere.
Okay, changamoto ambazo umeshazipata mpaka sasa?
Changamoto kila kwaya inayokuja imekuja imejipanga. Kwa hiyo ili muingie mwapiko lazima na wewe uingie kwa kujipanga, wewe uko vizuri.
Okay, basi nikushukuru sana. Ndugu, habari?
Habari ni nzuri kabisa, bambam.
Nakuona huko mahali hapa, wewe ni mwenyeji wa kijiji hiki?
Naam, ndio.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Mwalimu Faraja.
Mbona uko mahali hapa? Labda wewe una nyadhifa gani katika kanisa hili la Anglikani?
Mimi ni muumini.
Wewe ni muumini. Vipi, unaonaje mkutano huu wa siku ya leo?
Mkutano ni mzuri, tunabarikiwa sana. Vijana wanaimba vizuri, wanatubariki, wanapiga sifa, tunapata ujumbe kwa kweli kwa njia mbalimbali.
Na je, kuna kwaya ngapi ambazo umeshazishuhudia mpaka sasa ambazo zimeshaingia uwanjani?
Zipo kwaya 4.
Na kati ya kwaya hizo nne, wewe umependezwa na kwaya ipi ambayo imeshashika kabisa nafasi ya kwanza labda?
Kimsingi hapa hatuko kimashindano. Kwaya zote zimeimba na kila kwaya inaleta ujumbe mzuri. Kwaya zote zimeimba kwa viwango vizuri kwa kweli, wote wamejipanga.
Changamoto ambazo umeshaziona mpaka sasa?
Kwa Yesu hakuna changamoto.
Na je, unatoa ushauri gani kwa sasa labda?
Vijana wasonge mbele zaidi, kama wanavyofanya mshikamano wa uimbaji, wanahudhuria vipindi, basi wajielekeze na kwenye shughuli nyingine za kuingiza kipato, kuinua uchumi, wabuni miradi ya vikundi, wabuni miradi ya ubinafsi ili waweze kujikomboa kiuchumi, ili utumishi wao mwisho wa siku sio wa hasara. Kwa sasa kinachoonekana baadaye, vijana watakuwa hawana vipato na watashindwa kumtumikia Mungu kwa furaha.
Asante sana. Wewe ni kama nani kwenye sherehe hii?
Mimi ni muumini wa kawaida wa kanisa la Anglikana ya Nyachenda, Dinari ya Nyachenda. Nimekuja hapa ili kuweza kuungana na waumini wenzangu katika mkutano huu ili kupokea upako wa Yesu Kristo, maana mahali palipo na wengi kuna mengi katika jina la Yesu.
Lakini wewe unaonaje mkutano wa siku ya leo na jinsi ulivyo? Tunaona kabisa kwamba wewe unaona kitu gani hasa ambacho pengine unaweza kushauri au unachoweza kukizungumzia juu ya mkutano huu wa siku ya leo?
Ninachoweza kuzungumzia ni kwamba umoja huu wa kukusanyika pamoja, naona kuna makanisa madhehebu mengi ambayo kwa umoja tunakusanyika katika jina la Yesu na kumwadhimisha Yesu Kristo. Ni shauri kwa wote ambao hawajafika mahali hapa waweze kufika ili nao waweze kupokea upako huo.
Okay. Kwa hiyo mkutano huu unataka kutuambia kwamba yapo na madhehebu mengine ambayo yako mahali hapa?
Ndiyo, yapo. Naona kama kuna kwaya kutoka FBC, kanisa la Pentekoste na makanisa mengine yapo. Kwa hiyo yako makanisa zaidi ya matatu hapa ambapo tunashiriki pamoja neno hili la Mungu.
Okay, unaweza kutuambia kwamba kilele cha mkutano huu ni itakuwa lini?
Kilele cha mkutano huu itakuwa ni kesho kwenye ibada ambayo ni ibada ya siku ya Sabato, siku ya Jumapili ambayo tutahitimisha mkutano huu.
Okay, asante sana. Umesema kwamba kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Reuben Chundwa Sodia.
Sodia, ambapo Dambuka TV tunaendelea kuzunguka mitaa kwa mitaa, tukiwa tunaendelea kuongea na kwaya na kina baba na kina mama, ambapo tunaendelea kuongea na watu mbalimbali tunaendelea kuongea nao. Ndugu, habari? Habari za sasa?
Salama kwema.
Kwa jina unaitwa nani?
Flora Patrick.
Wewe unauonaje mkutano wa siku ya leo kulingana na jinsi ambavyo ulivyo? Wewe unauonaje mkutano wa siku ya leo?
Nimebarikiwa sana.
Umeshashuhudia kwaya ngapi ambazo mpaka dakika sasa hivi ambazo zimeshaimba?
Kama 9 hivi.
Na ndani ya kwaya hizo 9 wewe umependezwa na
Kwaya nani ya Makere.
Aha, kwaya ya Makere. Kwa hiyo kama ni Max wewe unaipa kwaya ya Makere Max.
Ndiyo.
Kwa jina kwaya ya wapi?
Neema kwaya Nyachenda.
Okay, hapa ndugu, habari.
Nzuri.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Yunike Filipo.
Wewe ni mwanakwaya wa kwaya ipi?
Mimi ni mwanakwaya wa kwaya Sayuni toka Bogo.
Tunaona kwamba hapa tuko kwenye viwanja vya Anglikana, manake mlipewa kadi ya kufika hapa.
Ndiyo.
Kwa hiyo huwa mna ushirika wa makwaya mbalimbali ya madhehebu mbalimbali.
Ndiyo.
Wewe unaonaje binafsi mlishaimba mpaka sasa?
Ndiyo, tulishaimba nyimbo mbili tangu asubuhi mpaka masaa haya.
Kwa hiyo ziko kwaya ngapi?
Hapa ziko kwaya kama 10.
Ndani ya kwaya 10 kuna mashindano au la?
Yapo.
Na ndani ya mashindano wewe umeona kwaya ipi ambayo inaweza kuchukua namba 1?
Zote tu zinaweza kuchukua namba moja kwa sababu wote walikuwa wanaimba kumtumikia Mungu.
Okay, kwaya yako inaitwaje?
Sayuni kwaya.
Okay, asante. Na umati wote unaozunguka kama ambavyo tunaendelea kuona hapa Dambuka TV, nilikuwa naendelea mpaka sasa ambapo ninaendelea kitu kama hichi ambacho naona nyuma yangu kuna watu wengi sana ambao wako mahali hapa, lakini Dambuka TV tunaendelea Dambuka TV tuko mahali hapa na tunakushukuru, na upande huku na pande hizi zote watu wamejaa, lakini vile vile tena ukiangalia nyuma yangu utaweza kuona kila kitu. Basi nikushukuru sana kutoka hapa viwanja hivi vya kanisa la Anglikani. Ni mimi Damiano Daniel, mwandishi wa habari kutoka Dambuka TV. Asante sana na bye.